Kifafa ni ugonjwa ambao hauambukizi. Ni ugonjwa ambao hauambukizi, na kwa bahati mbaya kwa sababu kifafa hakiambukizwi, basi spidi ile kidogo ya kushughulika na ugonjwa huu katika ngazi mbalimbali kidogo imekuwa ni ndogo, na tena pengine niseme labda inasahaulika, na kwa sababu imekuwa ikisahaulika kwa muda mrefu, na sio Tanzania tu, karibu nchi zingine zote duniani kote, wagonjwa wa kifafa wamekuwa wakiongezeka kila siku kukicha, na katika kuongezeka huku basi madhara yale ya kifafa pia yanaongezeka katika jamii na kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mwaka huu kauli mbiu ya kifafa duniani kote wameamua iwe kwamba je, unafahamu dalili za kifafa? Kama ndio au hapana, basi nenda kituo cha afya ukapate tiba. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo iko duniani kote, na sisi tunafuata kauli mbiu hiyo hiyo. Na kwa sababu hiyo tunaamini kwamba kwa sababu ni ugonjwa ambao umekuwa uko nyuma katika mapambano, kwa hiyo tumeamua safari hii kwa kuongeza nguvu kidogo katika nchi yetu tupambane pamoja na wenzetu duniani kote ugonjwa huu wa kifafa kwa namna ya pekee zaidi. Na lengo kubwa ni kuelimisha jamii waweze kujua kifafa ni nini pamoja na madhara ya kifafa. Kwa hiyo kwa sababu ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi duniani kote, basi kumekuwa na ongezeko kubwa, ukubwa wa tatizo katika dunia. Kwa mfano sasa hivi kuna zaidi ya watu milioni 60 ambao wanaugua kifafa, na kila mwaka kuna ongezeko la watu wasiopungua 70. Katika kila watu 100,000 kuna watu 70 wanaongezeka kila mwaka katika ugonjwa huu wa kifafa. Kwa hiyo kidunia ni ugonjwa ambao unakwenda katika spidi kubwa. Siku za nyuma ilikuwa watu wachache, lakini sasa tunaongelea watu milioni 60 na ongezeko hilo la watu 70 kila mwaka. Na kwa upande wa Afrika tukichukua nchi moja moja, kwa mfano nchi ya Tanzania, Tanzania imeathirika zaidi katika ugonjwa wa kifafa. Na kwa mfano katika tafiti ambazo zimefanyika vikubwa kama Mahenge, Morogoro, tunakuta kwamba kuna asilimia kubwa ya watu wanaoishi na kifafa ukifananisha na sehemu zingine katika nchi ya Tanzania. Kwa ujumla Tanzania tuna watu wasiopungua milioni 1 ambao wanaishi na ugonjwa wa kifafa. Kwa bahati mbaya zaidi ya asilimia 36 wana imani potofu kwa nchi yetu, kwa mfano Tanzania. Watu wanaamini kwamba kifafa sio ugonjwa wa kawaida. Ni ugonjwa ambao unatokana na labda kirogo, mtu amelogwa kwa mfano. Ni ugonjwa ambao labda unatokana na majini. Watu wanapelekwa kuombewa huko na huko wakiwa na imani kwamba ule ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida. Kwa bahati nzuri kifafa kinatibika. Kinatibika na dawa zipo. Kwa hiyo cha msingi zijue dalili kama nitakavyoeleza baadaye. Ukishajua dalili basi ni vizuri tukampeleka mgonjwa, au kama wewe ndio una shida kama hiyo, basi ni vizuri ukaenda hospitali ukapata tiba ili uweze kuendelea na maisha, lakini pia uweze kutoka kwenye kundi hili la kuwa katika hatari ya kuweza kufa mara sita zaidi kuliko watu wengine. Mwili wa mwanadamu una tuseme engine. Engine ni ubongo. Ubongo unaendesha kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Okay? Mimi naongea, natoa sauti, napandisha mikono, natembea, naruka, kwa sababu ubongo unatoa amri kwamba fanya kile, fanya kile. Ni kitu ambacho kinafanyika ndani ya ubongo bila sisi wenyewe kujitambua. Okay? Kwa hiyo ubongo umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Upande wa kulia na ule upande wa kushoto. Sasa ubongo wa upande wa kulia kwa mfano unafanya kazi ya kucontrol au kutoa amri katika mwili upande wa kushoto. Kwa mfano nikinyanyua mkono wa kushoto, manake ubongo wa kulia umekuwa umefanya kazi kutoa amri kwamba nyanyua mkono wa kushoto. Vile vile nikiamua kunyanyua mguu wa kushoto, manake ni ubongo wa kulia unafanya kazi. Lakini vile vile nikiamua kukunja uso labda upande wa Kushoto maana yake ni ubongo upande wa kulia unafanya kazi. Kwa hiyo na vile vile ule ubongo wa kushoto unafanya kazi kucontrol au kutoa amri katika upande ule wa kulia. Kwa hiyo ikitokea kuna hitilafu kwenye mfumo huu wa kutoa amri katika ubongo, basi kunakuwa na amri ambayo inatolewa imepitiliza, ambayo haijawa organized, kwamba tunaita discharge, yani ile mishipa inatoa amri kwamba sasa nyosha mikono au labda nyosha na miguu. Kwa mfano wengi wanajua kile kifafa, mgonjwa wa kifafa anakuwa anaanguka ghafla, okay? Alafu baadaye ananyosha mikono na miguu, anatoa sauti. Vile vyote vinatokea kwa sababu kuna ujumbe ambao umetolewa kwenye ubongo ambao sio wa kawaida, kwa sababu ya hitilafu ambayo iko katika ubongo. Kwa hiyo kifafa sasa, kifupi niseme ni hitilafu ambayo inatokea katika ubongo kwa ghafla na inaisha pia kwa ghafla. Kubwa kabisa ni hitilafu katika mishipa ya kwenye ubongo. Kwa hiyo hicho ndicho kifafa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ili useme kifafa lazima kwanza useme hii ni degedege. Okay? Kwa hiyo kuna watu wanapata dalili mbalimbali ambazo wakija kwa daktari tunaona kwamba hii sio degedege. Kuna sababu ambazo zinapelekea mtu kupata kifafa. Sababu ziko nyingi. Sababu ambayo sasa hivi imekuwa kubwa, imeongezeka. Sababu hii ni ajali. Ajali imekuwa ni sababu kubwa ambao watu wanapata kifafa hasa miaka hii ya leo. Na labda kwa Tanzania niseme katika hawa watu ambao milioni 1 ambao tunasema wana shida ya kifafa Tanzania, unakuta labda umri wa vijana umeathirika zaidi. Kwa vijana wamepata athari zaidi, na wastani wake ni miaka 15. Kwa hiyo vijana wana athari zaidi katika kifafa ukilinganisha na wazee. Kwa hiyo ajali ni mojawapo, na ajali hii inachangia kwa 10% kama sababu ya kifafa. Sasa ajali, kwa nini upate kifafa? Ukipata ajali unaweza kaumia kichwa. Kuumia kichwa maana yake ubongo unakuwa umepata matatizo, au umetikisika, au kuna kuvujia damu, au kuna kovu kwenye ubongo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana wengi tukipata ajali tunachoangalia kwamba labda umechunika wapi, kuna damu inatoka mkononi au mguuni au hata kichwani, labda kama kuna damu inatoka juu kichwani, tunasema okay, huyu kule ameumia. Lakini kuna wakati unaweza kupata ajali usitoke damu nje, lakini ukapoteza fahamu pale kwenye ajali, na hii ndo dalili kwamba umeumia ndani kwenye ubongo. Kwa hiyo baadaye mtu atapata fahamu zake, ataendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini baada ya miaka kadhaa, wengine unakuta hata miaka 10 inapita, anakuja anaanza kuanguka. Sasa kile kitendo cha kuanguka, na ukiangalia ni kijana labda ni driver bodaboda, anashangaa kwa nini ameanza kuanguka, kwa nini ameanza kupata degedege. Kwa hiyo fikra ya kwanza ni imani potofu kwamba labda kuna wachawi, labda watu wanaona wivu, wameniloga na hivi, au kuna majini. Lakini kumbe akija hospitali huwa tunamhoji, tunaita adult onset seizures, kwamba hakuwa na kifafa, hakuwa na degedege kabla, lakini leo amekuja umri wake labda miaka 15 au 20, ameanza kupata kifafa. Tunamhoji, ushawahi kupata ajali? Anakuambia nilipata ajali lakini hata sikuumia. Sikuumia maana yake ya kutoka damu miguuni au mkononi. Lakini ukimuuliza okay, labda pale ulipopelekwa hospitali ilikuwaje? Akwambia nimeshtukia tu niko hospitali. Kwa maana yake alipoteza fahamu. Kwa hiyo kule kupoteza fahamu maana yake aliumia kwenye ubongo. Kwa hiyo tunamwambia bana, wewe una dalili za kifafa, au tuseme una kifafa kwa sababu ulipata ajali kipindi kile miaka 10 iliyopita, na ile ajali ilipelekea ulipata kovu kwenye ubongo, na ile kovu linakutesa sasa hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.